Nashukuru sana klabu ya Yanga, tumejali sana kwa sababu iliyofika tarehe 1 mwezi wa 5 tumbo inaweza kusumbua sana, lakini iliyofika tarehe 8 ile nikalala pale, tarehe 9 wakanichukua pale, nikaenda maabara pale nikafanya vipimo pamoja na dawa karibu 90,000. Lakini pia pale nini Mbagala pale walinichukulia hoteli moja kubwa sana nyota 5, hoteli kifahari. Unaona bana, nakula vizuri, nalala vizuri na enjoy.
Mambo ya GSM hayo.
Kwa kweli nawashukuru sana mambo ya GSM na nini, na hatimaye leo wamenishusha kwa pipa, niko ndani ya mkoa wa Kigoma, niko na wananchi wenzangu, faraja kubwa sana.
Eh.
Mungu awajali, awazidishie maradufu.
Eh.
Huu upendo ambao wamekuonyesha mashabiki kupita mtaani na pikipiki wakisindikiza, unaweza kuzungumzaje kuhusiana na
Nakupigia.
Au penzi mzuri sana, huu ndio upendo wa Mungu anaopenda, kwamba wanadamu ndugu zao wanadamu, na wanadamu lazima wafarijiane kama wanadamu wenyewe.
hili?
Kwa hiyo tendo walichofanya wananchi jambo zuri sana. Kwanza moja ni kusapoti timu yao, lakini pia kunipokea mimi kama shujaa wa Kigoma.
Ulijisikiaje pengine kufika kwenye hoteli ya nyota 5 kwa mara ya kwanza?
Kwa kweli nilijisikia faraja kubwa sana kwa sababu nikasema kumbe mguu unaweza kutoa sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine.
Nataka kufahamu tu kwamba mara ya kwanza kupanda ndege ukuhofu, kwa sababu ni mara ya kwanza kupanda ndege.
Mimi sikofu sana kwa sababu naona kama kitu cha kawaida sana kwamba usafiri wa ndege ni usafiri wa anga kama safari zingine, isipokuwa kidogo wenyewe uko juu zaidi.
Kuna watu wanahofu kwamba umepiga sana pesa, umepewa pesa.
Pesa hamna, isipokuwa mimi kwanza moja na wafariji sana walinipa hela kidogo ni nani GSM ndio alipiga 500,000. Sasa unaona ile 500,000 wakaona jamaa baba amepiga milioni 5 au amepiga bilioni. Ile ilikuwa 500,000 tu, tena 5,500. Kwa hiyo nashukuru sana.
Utaendelea na shughuli yako ya kutengeneza mambo ya garden au unataka?
Garden inaendelea kama kawaida na riadha naona kama vile ndo yani kuna vitu vimefumuka kichwani, nitakuwa ni hatari hatari sana.
Watu walikuwa na hofu kwamba ulipanda basi au njiani kupanda malori, hili unaweza kulizungumzia?
Yani wale pale nasema mimi ni wale wavimba macho.
Ndio.
Na wale mimi nasema wale wanachuki na mimi binafsi.
Ndio.
Basi wakoroge sumu na wameze wafe pale pale.
Wavimba macho. Ndio.
Mimi sio mtu wa sijui hivi na hivi na nini. Mimi nimefanya kitu ambacho naona miradi yao umeona, tumeanza mwanzo mpaka mwisho na muunganisha na vyombo vya habari vingine, na vile vile nimechukua nguo zangu, t-shirt yangu, pensi yangu pamoja na t-shirt ya GSM nimeviacha ukumbusho taifa Dar es Salaam kama kumbukumbu.
Kwa hiyo ukuvua zile nguo kwa siku ngapi?
Zile nguo.
Ulikuwa umezivaa zile t-shirt na ile
Zile nguo nimezivaa siku 22.
hazikufuliwa wala nini?
Yaani zilifuliwa siku moja Dodoma. Ile ilikuwa kama kauka nikuvae.
Ilikuwa ni kauka nikuvae.
Ile ilikuwa imeleta ndani ya mwili ile.
Swali lingine.
Kwenye ndege watu wamekupokeaje pengine?
Ndege wamempikia vizuri sana na kila sehemu yote kama Kariakoo, maeneo mbalimbali kwa visu ule demu yao alivyonirusha, watu walikuwa wakiona maana huyu jamaa ndio mwanariadha wetu, huyu ndio mwananchi alitoka Kigoma kuja Dar es Salaam. Watu wengi wamenifahamu sana na mimi nakushukuru sana bwana mdogo, umeniripoti mwanzo mpaka mwisho. Na zile nyuki niliyofika tarehe 23 Nyampindi maeneo ya saa 3:10. Basi kuna bodaboda mmoja alikuwa amepita kushoto, mimi niko kulia kwa sababu mimi nilikuwa nakimbia barabarani napita kulia. Si yani gari silipi gepu. Gari nilikuwa nalo makini sana, akili zangu sana zilikuwa kwenye gari. Nikiona huyu konda kama amekula kiroba, huyu konda haeleweki barabarani, mimi namwacha pembeni. Kwa hiyo nilipofika Nyampindi pale kuna bodaboda alikuwa mbele mkono wa kushoto. Mbele afu nyuma kuna mwanamke. Ghafla tu tukio lile nikaona kama wanarusha nyuki. Na jana nimeongea na mwanakijiji mmoja Nyampindi, ile tukio lile la kurushia nyuki, na si wenyewe wananchi wa pale tuliona wanarushia nyuki.
Mwana Simba huyo.